Karibu nizidi kukutaarifu. Zaidi ya mwaka mmoja tangu kuzinduliwa kwa operesheni Maliza Uhalifu iliyozinduliwa mwezi wa Februari mwaka 2023 kwa lengo la kukabiliana na wahalifu na wezi wa mifugo katika eneo la kaskazini mwa Bonde la Ufa. Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki ameelezea kwamba ana imani ya operesheni hiyo inayotekelezwa na jeshi na polisi tayari inazaa matunda chanya, ingawa wakazi katika maeneo yaliyoathirika wakishikilia maoni tofauti kuhusu mazao ama yale matunda ambayo yanatokana na operesheni hiyo. Mwige William na uketo wa taarifa hiyo.
Alhamisi, waziri usalama wa ndani Kithure Kindiki alikita kambi kaunti ya Turkana kufuatilia hali ya operesheni Maliza Uhalifu ambayo imekuwa ikiendelea sasa kwa miezi 13 kwa lengo la kukabiliana na uhalifu katika bonde la Kerio. Kindiki akisifu kuwa operesheni hii imeleta matokeo chanya katika kaunti sita zilizoathiriwa ambapo wanajeshi na polisi wamekita kambi tangu mwaka jana.
In a short while, this picture and this scenario is going to change drastically. I just want to request for a little more patience as we all of us struggle, because we are all partners. Our security agencies are partners in this effort.
Kindiki akifichua licha ya changamoto zilizokabiliwa wakati wa operesheni hii, kaunti Turkana imeandikisha mifugo 5,600 waliopatikana kati ya 6,800 walioibiwa, na kuongeza kuwa serikali imepanga kuongeza vifaa zaidi vya kisasa ikiwa ni pamoja na magari.
The key solution to this problem will be the complete suppression of banditry. As you're aware, our officers are doing their best, and the government is supporting them by modernizing their equipment because we do not want to have casualties among law enforcement officers.
Hata hivyo, licha ya Kindiki kutoa wito wa subira kwa wakazi kaunti Turkana, wanashikilia maoni tofauti kuhusu hali ya usalama katika eneo hilo.
Bado watu bado wanauliwa katika barabara. Hii mambo ya wizi ya ng'ombe bado inaendelea.
Viongozi wetu wachukuliwe hatua na sio hatua kuenda kuhojiwa huko. Najua wakati unapeleka kiongozi ahojiwe huko, anaenda anakuwa kama hero.
Tangu mwanzo wa mwaka huu, zaidi ya watu 10 wameripotiwa kupoteza maisha yao kutokana na mashambulizi ya wahalifu wenye silaha katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, ikiwa ni pamoja na mauaji ya mwakilishi wadi na mwalimu mkuu shule ya msingi. Mwige William, TV47.